Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu amenipa neema siku nyingine na wakati mwingine nije niongee nawe mambo mawili matatu. Na leo nakuja na title hii kusema Tanzania aliyetulinda, aliyetuokoa, aliyetuponya, aliyetufanya tuwe salama ni Mungu. Tusizunguke mbuyu, tusiongee maneno mengi ya kuzunguka, maneno mengi ya kuzunguka. Mwanzo wakati Mheshimiwa Magufuli yupo, tunafahamu nyuma yake ulikuwa mkono na nguvu ya Mungu, na ndicho kitu ambacho kilimfanya kwa ujasiri mkubwa aseme tusizitegemee akili zetu bali tumtegemee Mungu. Lakini pamoja na kwamba ameondoka, bado kuna hali fulani kama ya ukimya kuonekana imetawala na watu kuto kuwa na mtazamo moja kwa moja kwamba inakuwaje huko mbele, kukoje, tunaenda wapi, ataamua nini, ataongea nini, itakuwaje? Mimi nikwambie jambo moja ambalo unatakiwa utambue ni kwamba aliyetulinda na aliyetuponya na aliyetuokoa ni Mungu. Ni Mungu yule yule aliyetuokoa kwenye mazingira yale ndiye ambaye tunaweza tukaenda naye mbele na kusema hata wakati huu au mazingira mengine yoyote atakayotokea, aweza akatuokoa, aweza akatuponya na mkono wa adui. Unajua wanadamu tunaamini sana kwenye sayansi na makaratasi waliotujazia wazungu kuliko kuamini kwenye uwezo wa Mungu aliyetuumba na kutufanya tuwe hai. Naongea kwa sababu unakuta mtu aliyesoma anasema bwana kuna herd immunity. Herd immunity wenyewe wazungu wanaita community immunity. Yaani kuna watu tayari walipopata corona wakatengeneza kinga, miili yao ikatengeneza kinga, miili yao ikawa haina uwezo wa kupata ugonjwa, hivyo na wengine wakawa hawana uwezo. Sasa mimi nikuulize swali kwamba kati ya nchi za Kiafrika na nchi za wazungu wapi wamekufa wengi? Kama nchi za wazungu wamekufa wengi, manake wengi ndo walipata COVID-19. Kwa nini ndo wao wasingepata hiyo herd immunity? Kwa nini? Kwa nini iwe ni Afrika ndo wanapata herd immunity, sio wao? Tutoke kwa wazungu sasa, nchi jirani tu hapa Kenya, yani uvuke tu mpaka kuna Kenya hapa. Lockdown zipo, njaa za kila aina, hata kama wanakataa vyakula kutoka Tanzania, lakini kwa ujumla hali walionayo sasa ni mbaya kuliko Tanzania. Ni watu ambao wanatumezea mate kwa lugha za kila namna, kusema natamani niwe Mtanzania, natamani, natamani, kwa lugha za kila namna. Njaa imetanda kila kona. Mimi nikwambie, usiamini kwenye sayansi ya mzungu. Mzungu aliyesema herd immunity kwake mwenyewe haijamuokoa. Mzungu aliyesema kuna herd immunity kwake mwenyewe haijamuokoa. Na huyu mzungu huyu ndo ambaye anataka kuletea hata chanjo huyu huyu aseme na kudunga chanjo. Huyu huyu kwa sehemu kubwa alitengeneza ugonjwa ili uue Afrika, lakini Afrika Mungu yuko pamoja na sisi, lakini sio Afrika, nazungumza hasa hasa Tanzania, kwa sababu pia Mungu naye anaangalia mahali ambapo anaweza akapata mahali pa kujitegemeza. Mungu mwenyewe anajitegemea, Mungu mwenyewe ana uwezo, lakini anaangalia mtu anayeweza akamtetea. Unajua hii lugha wakati mwingine kuna watu wanasema Mungu ana uwezo, anatafutaje mtu wa kumtetea tena? Ni kwa sababu katika wanadamu wana maamuzi. Mwanadamu anaweza akatumika kama mtumishi wa adui, na mwanadamu mwingine anaweza akatumika kama mtumishi wa Mungu. Mwanadamu anaweza akatumika kutetea jina la Mungu, mwanadamu anaweza akatumika kuchochea mambo ya adui. Kwa hiyo Mungu anajitetea, ana uwezo, anaweza akageuza mambo, akabadili chochote. Lakini Mungu anatafuta mtu awezaye kusimama na kutetea au kuongea neno lake au kuongea kitu kilichoko katika moyo wake, kwa sababu Mungu ndani ya moyo wake kunakuwa kuna wazo. Watu kama kina Magufuli walipokuwa wanasimama na kusema huenda tumemkosea Mungu, basi turudi kwenye njia au mstari wa Mungu. Ni watu ambao Mungu alikuwa anajua hawa wanasimama kuongea wazo lililoko ndani ya moyo wangu. Yaani ndani ya moyo wangu kuna wazo, kuna kitu nilipenda watu hao wajue. Anapotokea mtu anaongea kile kitu, basi Mungu haoni aibu kujitokeza kwa yule mtu au kwa wale watu ambao wanakuwa wanaambiwa kile kitu. Kwa hiyo nikwambie kwa sehemu kubwa hicho ndio kitu kimefanya Tanzania tuwe salama. Tuwe salama, kuambiwa sana Mungu anaweza, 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 ndio kitu kimefanya tuwe salama. Lakini hata wakati huu ameondoka Magufuli, lakini tumebakia watu ambao tunaweza tukawa hatuna majukwaa ya kusimama ambayo yatakuwa yana nembo za taifa. Hatuna majukwaa ya kusimama ambayo tutakuwa tuna public kubwa ya watu, yani asilimia kubwa ya watu wanatusikia. Lakini alimadamu wako wawili watatu wanatusikia, mimi nasema ukisikia maneno kama haya, mwambie kila unayemfahamu, aliyetuponya, aliyetuokoa ni Mungu. Sio sayansi ya mzungu. Sayansi ya mzungu yeye mwenyewe imemuua kuliko hata tulivyokufa Afrika. Kama kweli angeweza kutengeneza chanjo, kutengeneza dawa, angejiponya kwanza mwenyewe. Kwa hiyo kuamini, wewe amini usiamini, aliyetuponya ni Mungu, atakayetuponya ni Mungu. Litoke tamko lolote la mkuu yoyote, vaeni barakoa, sijui zifungwe nyumba za, litoke tamko lolote, atakayetuponya ni Mungu. We kataa ukubali, sema kuwa Mungu mwenyewe alisema tu tunamuomba, lakini wakati huo huo tuwe pia mpendwa, mimi nataka nikwambie, kusahau ukuu wa Mungu, fadhili za Mungu, wema wa Mungu ndio kitu kitakufanya uangamie mapema sana, mapema sana. Na ndio maana kwa sehemu kubwa wimbi la Corona la mwaka jana lililovuna na kuwa wengi nchi za Uingereza, Italia, Marekani, kwetu hapa Tanzania kama walikufa inawezekana hata 10 hawakufika. Lakini hao 10 kwanza hawafagi watu na mafua, hawafagi watu na magonjwa mengine hapa. Sio wanakufa. Kufa ni kufa tu. Kufa ni kufa. Lakini mwisho wa siku ni mzungu huyo huyo anakuja kuambia nataka nikuletee chanjo. Kwake imeua watu 1000 kwa siku. Hapa hata kama watu wanakufa ni wanakufa tu na magonjwa mengine. Wako tu watu fulani mawakili wa shetani ndio kuchochea kazi yao. Corona ipi sasa? Corona ipi? Watu wanakufa mnaficha taarifa. Ziko wapi? Wanaokufa wako wapi hao? Sasa mwisho yote unachokuja ukiona ni kwamba huku mbele kuna wakati ambao utafika yanaweza akatoka matamko yoyote kwa kiongozi yoyote au kwa mtu mwenye mamlaka. Anaweza akasimama yeyote mwenye mamlaka akasema nahitaji kwa sasa tuone namna ambayo tutapata chanjo. Mpendwa, mimi niseme hata kwa yeyote, hata rais aliyesema tutaunda tume, mimi niseme hapa hakuna tume. Hapa cha msingi ni kuendelea kukazia aliyetuponya ni Mungu. Cha msingi hapa ni kusema mwanadamu utamrudiaje Mungu aliyekuponya na kukusaidia? Kwa sababu Mungu anapokuponya na kusaidia na kufanya kuwa hai, kuendelea kupumua, kuendelea kufanya kazi, hakuponyi ili uendelee na maisha yako, uendelee na lifestyle unayotaka. Mungu akikuponya, akikuokoa mahali fulani, anataka utambue wema wake, utambue kusudi kwa nini alikusaidia. Hicho ndo kitu wa Tanzania wote tukiangalie sana kwa umakini mkubwa. Kwa nini Mungu aliruhusu tupite mahali ambapo walikufa maelfu ya watu, aliruhusu tupite salama? Hata kama maaskofu, watu wenye vyeo vyao na kora zao walionyesha mashaka makubwa juu ya huyu Mungu, lakini Mungu hakuona haya kupitia watu wachache, akajitokeza na mkono wake ukawa dhahiri kwa watu wengi Tanzania. Hasa wewe kama unajua kabisa ni Mungu ndiye aliyenifanya niwe salama, jiulize kwa nini aliruhusu niwe salama? Kwa nini aliruhusu niwe salama? Na ndio maana tunakwambia Mungu aliyeruhusu upite salama kwenye wimbi la kwanza la Corona, Mungu aliyeruhusu upite salama kwenye wimbi la pili la Corona, pamoja na majaribio yote ya mzungu kufanya mutation za kila aina za kirusi, lakini nakwambia ndiye Mungu atakayeruhusu Wimbi lolote la Corona au ugonjwa wote ukapita, ikiwa tu utajua kwa nini Mungu aliruhusu upite salama, na ukajua ule wema wa Mungu na ukauthamini, ukasema sichukulii wema wa Mungu kama kitu cha mimi kuendelea na vitu vyangu, sichukulii wema wa Mungu kama kitu cha mimi kuendelea na lifestyle niliyozoea, bali nachukulia wema wa Mungu kama nafasi ya mimi kujua Mungu nifanye nini niweze kuwa salama zaidi, niweze kuwa salama zaidi. Warumi moja, nikusomea hapa maandiko. Soma maandiko hapa. Warumi moja. Warumi moja. Somee maandiko hapa Warumi moja. Warumi moja. Warumi moja mstari ngapi hapa? Somee. Somee uweze kujua Mungu anatufanyaga wema ili waje. Warumi moja mstari wa ngapi? Mstari wa 24, nianzie hapo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Mstari 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya siri kwa matumizi yasiyo ya siri. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya siri, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyoyapasa kuwapata nafsini mwao, malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Sasa kuna mstari nitaka niusome hapa. Kuna mstari nitaka niusome hapa. Kuna mstari nitaka niusome. Kuna mstari nitaka niusome katika Warumi moja hapa. Kuna mstari nitaka niusome. Wala usiudharau wema wa Mungu, kwa maana wema wa Mungu wa kuvuta ili upate kutubu. Usiudharau wema wa Mungu, kwa maana wema wa Mungu wa kuvuta ili upate kutubu. Okay, huo mstari sijauona, lakini niongee kitu kwamba Mungu anapokutendea wema wote ni anakuvuta. Anakuvuta ili ujue matendo yake, ukuu wake, uzuri wake, ili upate kutubu, ili upate kujua kwamba niishije, nibadilishaje lifestyle. Kuna watu ambao walishawahi kutendewa mambo makubwa na Mungu, lakini walivyosahau hayo mambo ambayo Mungu aliwatendea, baadaye wakajikuta tu ni watu ambao Mungu anasema sasa hivi nitaangamiza, nitafyeka wote. Mungu sio kwamba hana uwezo wa kufyeka, ana uwezo wa kufyeka wote, wote, wote. Hata Tanzania nzima ana uwezo wa kufyeka. Lakini Mungu aweza akatusaidia na akatuokoa kwa lengo la kutaka sisi tukumbuke wema wake. Hebu sikia Hesabu 13. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani, ni wapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Walitumwa watu. Walivyotumwa kikawaje? Sura 13, Hesabu 13 mstari wa 32. Wakawaletea wana wa Israeli, wale watu wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliyopeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi iliyowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Mpendwa, hapa ni sawasawa na wewe kujifananisha na mzungu na kujiona wewe kuwa kama panzi. Hapana mpendwa, wewe sio panzi. Wewe sio panzi. Kwa sababu nikwambie sura 14 mstari wa kwanza, Mkutano wote wakapaza sauti zao wakilia, watu wakatoa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Yaani hapa nikwambie, ni wewe tu umesahau wema wa Mungu. Hawa watu wamemsahau Mungu aliyewashushia nyama, wamemsahau Mungu aliyeshusha kwale, wamemsahau Mungu aliyewavusha bahari ya Shamu, wamesahau matendo yake yote alivyotoa maji kwenye mwamba, wamesahau yote. Wanasema na tumweke mtu turudi tena Misri. Mimi nawaambia ni kweli, kuna wakati mwingi ambao mnaweza mkasema kuwa kuna kipande Magufuli alikuwa mkoloni, lakini nawaambia kuna wakati ambao mnaweza mkatamani sana Magufuli angekuwepo hai, lakini alimadamu huyu alikuwa anaongoza watu wamrudie Mungu. Mimi nataka Watanzania wote, hata kama kiongozi wa juu hatataka sasa kuwaongoza watu kwa mithili hiyo, lakini kila Mtanzania wewe unajua aliyekuokoa ni Mungu, atakayekuokoa ni Mungu. Lije wimbi la Corona, lije wimbi la ugonjwa wengine wowote, alimadamu utakumbuka Mungu alivyowahi kukuokoa na ukaanza kubadilisha maisha yako, ukabadili kutoka system ya maisha machafu ukaja system ya maisha masafi, kwa sababu wengi nyie kupona kuwa salama ni kuendelea tu na system za kwenda bichi, kuogelea, kuzini, yani haubadilishi system yoyote ya maisha yako. Kama hautabadili system ya maisha yako, kikweli sikuahidi kuwa kila wimbi la ugonjwa utakao kuja utakuacha salama. Kuna wimbi litakuja litakuzoa, lakini pamoja na hayo hata ukichanjwa wimbi likija litakuzoa, kwa sababu uhai wako umo mikononi mwa Mungu, haumo mikononi mwa mzungu, haumo mikononi mwa chanjo. Chanjo ni porojo tu, propaganda za wazungu, ila uhai wako umo mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo alimadamu unaishi maisha fulani ya kuchanganya changanya mambo, wewe wimbi lolote la ugonjwa likija, tegemea lina uwezo wa kukuzoa. Tegemea lina uwezo wa kukuzoa na kukuondoa hata moja kwa moja usiwepo tena duniani. Sio na kutabia mabaya, huo ndio ukweli. Hawa watu walisahau wema Mungu, walimsahau Mungu mapema, na Mungu akasema siwezi nikaenda na watu kama hawa, wanasahau wema wangu mapema. Sasa Mtanzania yote kushabikia chanjo hii, haijalishi wewe ni Mbowe, sijui nilienda nchi za wenye akili nikachanjwa, taila tu. Ulienda nchi za wenye akili zipi? Kwa sababu mwisho wa siku kuna watu kama hawa akina Tundu Lissu hawa. Mimi nasema akili chache. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanaweka midahalo na akina Profesa Lumumba. Profesa Lumumba mimi nasema hata kama ni msomi, lakini kuna vitu vingine ana sense kwa logic. Acha na kina Tundu Lissu ambao ni roho mbaya tu kusema Magufuli ana PhD ya chemistry, ana wa discourage wanasayansi wenzake. Haya, wanasayansi wamegundua nini sasa? Wamegundua nini? Wamefanya nini? Wazungu wenyewe walioleta na PhD za chemistry wamefanya nini sasa? Ndio maana watu kama kina Magufuli walikuwa na akili, waliweka PhD chini, mambo ambayo akili za binadamu zimeshindwa. Wakasema, Mungu inuka wakati huu, PhD tunaziweka chini, hazina maana, takataka hii mikaratasi. Kama imeshindwa kuwaponya, kuwasaidia watu, uchafu huo. Sasa mwisho wa siku watu wanaishia wanashabikia a man with a PhD of chemistry discourage other doctors. What is that? Nothing. Mimi nasema hata kama ukasema kwamba unajua mimi nilienda nchi za wazungu nikachanjwa AstraZeneca, kwa hiyo sasa mimi ningetaka na nchi ichukue tahadhari kujikinga na corona. Mimi nasema Watanzania wote, tahadhari ya kujikinga na Corona, Mungu aliyetuokoa ana uwezo wa kutuokoa. Fanya ibada sana, fanya ibada, acha maisha machafu. Mungu aweza kutuokoa na hatari yoyote. Vitakuja vimagonjwa na vitisho vya kuja kuitisha na kuipima hii mili, lakini alimadamu umefanya ibada, hii mili na hii ngozi, kuna wakati ambao kabisa ugonjwa utaingia, au ukiingia utatoka wenyewe bila hata kuombea, kuukemea. Fanya ibada, tunatakiwa tuchukue tahadhari. Tahadhari ndio kufanya ibada, kuacha uchafu. Hiyo tu. Mungu aliyetuokoa aweza kutuokoa. Tusisahau wema wa Mungu mapema. Hebu sikia Hesabu 14. Naendelea hapo. Hesabu 14 naendelea mstari wa 13.
Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo ya kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uwezo wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u katikati ya watu, u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi niliyowapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sana kusihi sana uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira na mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyosamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, yani hapa sikia, Musa anajaribu kumbembeleza Mungu. Bwana akasema, nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikia sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katikati ya hao wote niliodharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake. Mimi nikwambie mpendwa, kote ni kufa. Kote ni kufa, na kwa vyovyote vile we elewa hivyo, kote ni kufa. Na mzungu ukimfuata, ukimsikiliza, ukafuata idea zake, ukafuata mawazo yake, mwisho wa siku utaangamia tu, utaangamia. Na usipomfuata utaangamia, ila usipomfuata utakuwa upande salama zaidi kuliko ukimfuata mzungu. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.